Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Jux pamoja na mama mzazi wa mpenzi wake Priscilla. Penzi la Jux pamoja na Priscilla limepata baraka za familia nzima ikiwemo mama mkwe wake Iyabo Ojo, ambaye Jumapili hii amemkaribisha African Boy nyumbani kwake huko Lagos, Nigeria kusherehekea naye siku ya kuzaliwa. Kwenye video hii ambayo nitakusogezea ni video ambayo inamuonyesha Jux akiwa ameambatana na mpenzi wake Priscilla wakienda nyumbani kwao na wameweza kupokelewa kwa shangwe kweli kweli. Penzi hili limepata baraka zote. Moja kati ya video ambayo nimependa nikusogezee ni video hii hapa.
Ni wajibu nisi Hakuna jipya duniani, nishafanya utafiti. Tena umewaacha mbale ulipowe awafiki. Maombi yangu toka kwako si niko kwenye njozi, huba menkolea kuamka sitamani. Yeah. Tena nakusi ulilinde penzi mwenzako kupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali. Baby nipe taratibu, uo utamu wa sana. Kwako ntang'ang'ana.
Nafikiria umeweza kumtazama Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla walivyofika nyumbani. Jux ilibidi atoe chochote kitu ili aweze kukaribishwa ndani na mama mzazi wa Priscilla. Kuna shangazi, kuna ndugu na jamaa wa Priscilla waliweza kusherehekea naye kumbukumbu ya kuzaliwa. Ni jambo la kuvutia kwelikweli. Lakini mashabiki mbalimbali wameendelea kumpongeza Jux kwa hatua hii kubwa kabisa kwenda nyumbani kwa mpenzi wake, na waweza wakamfahamu na wameweza kumtambulisha, na kwa kweli ilikuwa ni siku moja nzuri sana kwa familia hiyo. Ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ni ya kuvutia kwelikweli kwa Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake baada ya kuitazama video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo. Alisema kwamba nilikuwa najiuliza hii kulia kwa wa Nigeria mbona kama Wanyakyusa. Leo nimegongelea msumari. Wa Nigeria ni Wanyakyusa watupu, mpaka hela mlangoni ya kiingilio. Oh, akaweka emoji za kucheka baada ya Jux kuweka pale pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwamba ampe mimba sasa ili atuheshimishe nchi nzima, kwamba Jux ampe mimba ili aweze kutuheshimisha nchi nzima. Lakini ingekuwa ni Diamond Platnumz sasa hivi huyo Diamond ni mjamzito mapema tu ili tupate Burna Boy wa kibongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi bwana, mara pa Jux kamwacha na yeye, familia nzima inaingia kwenye simanzi, kwamba mara pa Jux amemwacha Priscilla, familia nzima inaingia kwenye simanzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hivi Jux kama amezoea kuacha, akiacha hapa haki ya Mungu tutamloga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Jux wetu kwa hiyo ni gentleman, hupendwi, anapenda kweli kweli. Hakika ni penzi ambalo limenivutia kweli kweli. Mwenyezi Mungu alibariki penzi hili wafikie malengo yao. Sema wakubwa tushaelewa. Huyo mama mkwe sasa jamani ni very humble. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila kusahau mama mkwe ni superstar, pia ni films. Mwanangu angalia, mwanangu ameangalia opportunity, akaweka emoji za kucheka, ila akivuruga hii ndo atajua sasa, atapigwa kipepe. Mwanangu Jux anapambana kimataifa kuleta ushindi nyumbani, kwamba Juma Jux yuko anapambana kimataifa ili kuweza kuleta ushindi nyumbani, na bado wataachana tu na mbwembwe zote hizi. Du, hili penzi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Jux kaenda kuchukua mama Kiko nchini Nigeria, kumjibu Vanessa kwenda na kwa Rotimi, na yeye avute mama Nigeria nyumbani kwa Rotimi. Ndo mchezo huo, nimekuelewa Jux, ongeza sauti. Mama mkwe ni mdogo kwa Kajala, anaonekana kama kwamba mama mkwe inavyoonekana ni mdogo sana kwa Kajala Masanja.